Wakati huu wa dakika chache ambazo tutakwenda kujifunza au kujikumbusha jambo fulani kuhusiana na afya zetu, naomba sote tuwe tayari kujifunza somo linalohusiana na umuhimu wa kupata usingizi wa kutosha. Wengi wetu hapa nadhani tunatambua pale ambapo inatokea hukupata usingizi wa kutosha. Sasa leo tuongee kipengele kinachohusu zaidi kwa nini ni muhimu kupata usingizi wa kutosha na namna gani tunaweza tukajiandaa kupata usingizi wa kutosha. Kwa maana bila usingizi wa kutosha mwili wetu hauwezi kufanya kazi inayostahili. Akili zetu haziwezi kufanya kazi inavyostahili. Na kwa takwimu kwa nchi za wenzetu ambao wanafanya studies mbalimbali, wakagundua ya kwamba kati ya ajali zinazotokea, ajali 5 za gari, ajali mojawapo inahusishwa na mtu ambaye hakupata usingizi wa kutosha. Hiyo ni moja tu ya study ambayo ilifanyika na nimeweza kuileta hapa. Lakini kwa nini tunatakiwa tupate usingizi wa kutosha? Au labda nianze kwa kusema kwamba ni kiasi gani cha usingizi tunaweza tukasema ni kiasi kinatosha? Kwa sababu kila umri una tunasema duration, umri unahitaji kiasi fulani cha usingizi. Kwamba ukiwa ni mtoto mdogo anatakiwa angalau alale masaa kuanzia 9 mpaka 12. Wale wachanga kabisa huwa mara nyingi wanaweza kutumia masaa 12 ndani ya masaa 24 ya siku kulala ili mwili wao ufanye kazi inayostahili. Tunapoendelea na umri wa miaka 15, wanaitwa teenagers au adolescents, wao wanatakiwa walale kuanzia masaa 10 mpaka 12. Sasa ukiangalia sehemu kubwa ya usingizi ya masaa 24 tunayoishi tunatakiwa tulale. Kwa hiyo tuone kwa nini tunatakiwa tulale. Cha kwanza kabisa, kama nilivyosema kwamba ubongo unahitaji muda wa kupumzika. Tunapokuwa tumepumzika, ubongo unafanya kazi kadhaa. Mojawapo ikiwa ni kurudisha zile chembe-chembe za mwili sehemu ya ubongo ambazo zimetumika na zimekuwa hazifai tena. Kwa kizungu tunasema replenishing, kwamba zinakuwa maintained, kwamba zinarudishwa katika hali ambayo itafaa kwa siku inayofuata. Kwa hiyo unapokuwa umejinyima usingizi, ukifikiri kwamba pengine sio lazima sana kupata usingizi, ni kwamba unaofanya mwili usipate pumziko ambalo litaiandaa kwa ajili ya kazi ya siku inayofuata. Kwamba kwa jinsi moja au nyingine, zile sumu zinazotokana na ubongo unapofanya kazi wakati wa mchana, zinapoendelea kukaa katika ubongo, zinapunguza umakini wakati wa mchana au wakati unafanya kazi. Inapunguza pia kuzingatia. Kwa mfano, watoto wadogo wanapokuwa hawajapata usingizi, watoto wanaenda shule, hajapata usingizi wa kutosha nyumbani, akafika shuleni, mtoto huyu anaweza asiwe na usikivu unaotakiwa akiwa shuleni. Matokeo yake hata ile reaction yake anapokuwa anafundishwa, yani kupokea na kama ataulizwa maswali, anatumia muda mwingi kwa sababu ubongo haukupata nafasi ya kutosha kujirudisha katika kazi yake baada ya masaa ya siku iliyopita. Kwa hiyo kuna umuhimu namba moja, ubongo uweze kurudi katika hali yake ya kawaida ya kufanya kazi. Kingine ambacho tunatakiwa tufahamu wakati tunalala, pia kuna energy au ile nishati ambayo huwa tunaitumia wakati wa mchana. Sasa hii nishati pia wakati fulani inahitajika hata usiku, lakini kwa kiwango cha chini. Sasa unapokuwa umelala au tuseme kabla hujaenda kulala, kuna hali ambayo hormone au kemikali ziko mwilini mwetu ambazo Mungu ametuwekea zinaanza kutukumbusha kwamba ni wakati wa kulala. Na hizi kemikali mojawapo inaitwa melatonin, ambayo yenyewe kwa jinsi mwili ulivyotengenezwa, ukishaanza masaa ya jioni, yani jioni ikianza, yani mwanga ule unapoondoka, zile hormones zinatakiwa zianze kuongezeka mwilini, zinatengenezwa zinaongezeka mwilini, ambao zinakuandaa kwa ajili ya kwenda kulala. Sasa inapotokea hujaenda kulala kwa wakati unaostahili, matokeo yake ni kwamba huu ubongo utaendelea kukusanya ile kwa Kiingereza wanasema signal, kile ambacho kinakuashiria kwamba unatakiwa uende kulala. Kwamba wewe kwa mfano ni mwanafunzi, unaona kwamba bado sijamaliza kusoma pengine topic fulani na kuna mitihani inakaribia, unaamua tu kuongeza muda wa kukaa macho kwa kuendelea kusoma.
Wengine hata wanadiriki kuanza kutumia vile vinywaji ambavyo vinamsaidia kuendelea kuwa macho, pamoja na kwamba usingizi umeshaanza kuja, yani mwili umeshakwambia kwamba unatakiwa upumzike. Hiyo ni hatari kwamba utajikuta sasa una sawa, utatumia kama ni kahawa watu wanatumia, sio wanatumia energy drinks zile, utakuwa umeongeza ndio masaa ya kukaa macho, lakini ubongo wako hautafanya kazi kama ambavyo ungetumia muda kupumzika, kulala, ili uweze kujirudisha katika hali yake ya kawaida. Kingine ambacho ningependa pia tuangalie siku ya leo kuhusiana na umuhimu wa kulala, mbali na kazi zinazofanya kwenye ubongo hizo chache nilizozitaja, pia kwenye sehemu mbalimbali za mwili tunahitajika, yani zinanufaika pale ambapo tunapata muda wa kutosha wa kulala. Sehemu hizo ni mfano wa mfumo wa moyo pamoja na mishipa ya damu inayoizunguka. Wakati wa usiku moyo hausukumi damu kama inavyokuwa siku za wakati wa mchana. Kwa hiyo wakati wa usiku moyo unatakiwa ufanye kazi katika, au wakati ukiwa umelala moyo unafanya ile pressure au tunasema msukumo wa shinikizo la damu linakuwa katika hali ya chini, na kwa jinsi hiyo inaisaidia hata moyo kupata nafasi ya kufanya nini, ya kujiweka katika hali inajiandaa kwa ajili ya kazi ya kesho yake. Unapokuwa hujapata muda wa kupumzika, inamaanisha ile shinikizo la damu linaendelea kuwa juu, na unapoendelea kuwa ni mtu wa kutopumzika kwa muda unaostahili wakati wa usiku, ni maana yake kwamba unajiandaa kuwa ni mgonjwa wa shinikizo la juu la damu kwa miaka inayokuja. Kwa sababu hata kama utakuwa umesema kwamba okay, katikati ya wiki nitajitahidi, nitakuwa nalala napitiliza muda, lakini labda weekend nitajitahidi nalala muda wa kutosha. Utalala muda wa kutosha sawa, lakini yale matokeo ya siku za nyuma ambazo hulala yataendelea kufuata, na ndio hayo yatakuja kujitokeza mbeleni kwa kupata magonjwa yasiyo kuambukiza kama hiyo shinikizo la juu la damu. Pia hata kisukari kinatokana na watu ambao hawalali muda wa kutosha, inaweza ikachangiwa sio usingizi tu, lakini kwa wale ambao wameonekana hawapati muda mzuri wa kupumzika, wana ile kichocheo cha insulin kinaathirika kwa kufanya kazi yake inayotakiwa ya kubadilisha ile sukari iliyoko kwenye damu kuweza kuhifadhiwa kwenye mwili. Wakati wa usiku ni wakati ambao mwili unajirudisha katika hali yake ya kawaida. Kitu kingine ambacho kinaweza kikawa ni cha msingi pia cha kukumbuka ni kwamba hata tunapokuwa tumepunguza kulala au tumezidisha muda wa kukaa macho, tunajikuta ya kwamba tunavuruga ule utaratibu wa appetite, kwamba kawaida unatakiwa ule masaa fulani. Kuna wakati ukifika kuna hormone ambayo inazalishwa ambayo inakuonyesha kwamba sasa umeshiba. Sasa ukatokea kwamba umeacha kula kwa wakati pengine kabla ya kwenda kulala, inamaanisha kwamba zile hormone unazivuruga. Matokeo yake usiku ule hormone ile inayokuambia una njaa itaendelea kuwepo, na kama ndio uko macho inamaanisha kwamba utataka kula, na kwa jinsi moja au nyingine utajikuta unaongeza uzito, kwa sababu mwili unahitaji muda kabla ya kulala ili uweze kufanya nini? Yaani kula, kuna muda fulani kabla ya kulala. Kwa hiyo hiko ni kitu kingine ambacho ningependa tufahamu ya kwamba kumbe hata magonjwa yasiyo kuambukiza mengine kama iliyotaja kisukari, pressure juu na magonjwa mengine ya moyo yanaweza kachangiwa na kutopata usingizi wa kutosha. Wapendwa, kama ambavyo neno la Mungu linatuambia tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Tunatakiwa tutambue kama Waadventista wa Sabato tuliopewa nuru. Tena hii sehemu ya leo tumeongea kipengele kidogo kile cha New Start, kwamba tunatakiwa tuzingatie hizi taratibu ili tuweze kuishi maisha ambayo yatatusaidia kuwa productive, tuweze kuwa tunafanya kazi na zinatoa matunda ambayo yako sahihi. Na vitu vitatu ambavyo ningependa tumalizie kwa kusema ni kwamba ili uweze kuishi maisha bora au uweze kuishi maisha ambayo yana uwiano sawa, usingizi, muda wa usingizi ni wa msingi kama nilivyotangulia kusema. Kila kundi la umri linatakiwa liwe na muda wake wa kupumzika. Pia timing, yani ule muda ambao umepanga kwenda kulala inatakiwa uwe ni sehemu ya maisha yako. Isiwe leo unalala saa 2, kesho unalala saa 4, kesho kutwa unalala saa 6, unavuruga ile taratibu. Kuna saa ambayo tumepewa katika miili yetu inaitwa circadian cycle au ni biological clock, yani ni mojawapo ya saa ambayo inakutengenezea hormone mbalimbali kwa wakati tofauti. Sasa ukiivurugia utaratibu inamaanisha hautakuwa na afya njema au afya iliyo sahihi. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi 127 fungu la pili inasema, kazi yenu ni bure mnapoamka mapema na kukawia kulala na kula chakula cha taabu. Kwa hiyo kama tunataka kuamka mapema, tulale mapema ili mwili uweze kufanya kazi inayostahili. Na kwa jinsi hiyo niseme tu kwa ufupi, kwa kumalizia ni kwamba tujenge mazoea ya kulala muda unaostahili ili uweze kuruhusu mwili ufanye kazi yake. Cha pili, tuepuke kutumia vyakula vile ambavyo vinaongeza, tunasema vinaongeza energy, hizi vinywaji vyenye asili ya caffeine, kwa sababu vinasumbua utaratibu wa vichocheo vya mwili. Pia tunatakiwa tusiende kulala tukiwa tuna njaa. Wale wanaofanya diet, tukumbuke muda unaotakiwa kwenda kula uwe umezingatiwa ili usilale ukiwa na njaa. Na pia tuhakikishe kwamba mazingira tunayokwenda kulala yanafaa kwa ajili ya kutupatia usingizi mzuri. Sasa hivi kwa teknolojia tulizonazo, kuna TV nyumbani, kuna simu nyumbani, na hizi ni mobile simu tunakuwa nazo mpaka kitandani. Wataalamu wanashauri kitanda kiwe ni sehemu ya kulala na sio sehemu ya kutumia hizi vifaa vya kielektroniki kwamba utawasha TV chumbani, utakuwa na cell phone yako ukiwa unatuma au unafanya nini. Tunashauriwa wakati wa kulala ni bora kama tunataka kujifunza kitu tutumie kama ni vitabu, lakini tusitumie hivi vitu vinavyotoa ule mwanga unavuruga utaratibu wa ile hormone niliyosema ya melatonin, na hivyo inakufanya usiweze kulala vizuri. Mungu aweze kuwabariki katika jina lake Yesu, amen.